السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. هو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو العزيز الحكيم. الله نور السماوات والأرض ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. أو من كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. ثم أما بعد فيا أيها الإخوة الأحبة، ndugu wapenzi Waislamu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupata fursa hii kwa mara nyingine kupitia maisha ya Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, ikiwa tuko katika muhula wa ajahr bid-da'wa, ni kueneza dawa hii kwa waziwazi. Na tulikuwa tumegusia kwamba Waarabu baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallama alivyoweka dawa yake hii wazi kwa watu, Waarabu wakampinga sana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na kulikuwa kuna sababu ambazo zilikuwa zinachangia kwa nini wao wakawa wanampiga vita Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ikiwa tulizigusia baadhi ya nukat, tukasema kwamba moja ya sababu zilizochangia ni dhaf taathiri nubuwat fi jazirati al-arab, yani unyonge au uchache wa kuathirika kwa ile jazirati al-arab na nubuwat, yani utume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akituma mitume kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, lakini kuna area zingine ambazo zilitumilizwa mitume kwa wingi, hiyo area ya Sham na hii area ya Jaziratul Arab haikuwa na wingi wa mitume. Sasa hii ni moja ya sababu zilizochangia. Vile vile nukta ya pili ambayo tulimalizia ni al-asabiyya liturathi al-aba wal ajdad, kule kushikamana kwa Waarabu kwa mila na desturi za babu zao, wakawa wamezishikilia sana na hawataki kuziwacha, kiasi kwamba wanaona Uislamu unakuja na yani rules mpya, ada mpya ambazo hazikuwa wakati wa wazee wao. Na tukasema kwamba nukta hii vile vile inatuathiri sisi, inatukumba sisi katika maisha yetu ya kila siku. Sisi vile vile au wengi wa wanadamu, ikiwa ni hapa na vile vile nchi zingine, utapata kwamba watu wanashikamana na turathi zile za wazee wao, alafu watu hawataki kuziwacha. Na jambo la kusikitisha ni kwamba mara nyingine turathi hizo, mila hizo huwa zinapingana na Uislamu, lakini watu wanashikamana nazo hivyo hivyo, kiasi kwamba mtu anaona kwamba jambo hili halifai kuachwa. Tukatoa mfano mzuri katika maisha yetu ni upande wa harusi na vile vile upande wa msiba. Utatupata bado tuko na mila ambazo zinakwenda kinyume na mafundisho ya Uislamu. Lakini kwa vile tumerithi kutoka kwa wazee wetu, basi mara nyingi sisi huwa tunasema kwamba haya ni mambo ya wakale wetu na si ya kuachwa. Tukasema ya kwamba lau mtu atakuwa kila mara anataka aende hivyo, basi ule Uislamu utakuwa ni nusu nusu, kwa sababu Uislamu ulikuja ukapata mila ambazo zilikuwa ni mbovu, hazikubaliani na mafundisho ya Kiislamu. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeneza dawa yake na waumini wakashikamana na mafundisho ya Uislamu na wakawacha mila zingine zote zile ambazo zilikuwa zinaenda kinyume na Uislamu. Na hivyo ndio tutakana sisi kuwa. Lau tutakuwa tunasema kwamba hizi ni mila za wazee wetu, hata kama zinakingiuka Uislamu, basi sisi tutakuwa tuwaiga Makuraish vile walivyofanya. Walipokuwa wakijiliwa na haki wanasema kadhalika wajadna abaana yafalun, lakini Mwenyezi Mungu akasema awalau kana abaahum la yaqiluna, hata kama baba zao walikuwa hawana akili wala hawakuongoka, je, wafuatwe hivyo hivyo? Kwa hivyo ni juu yetu kushikamana na Uislamu. Ikiwa mila itakuwa ni nzuri, itikadi ni nzuri, haipingani na Uislamu, tutafuata hilo, si kosa. Kwa mfano, katika jamii nyingi hasa za Afrika ni kwamba watu wanaheshimu wakubwa zao. Mdogo kila siku anatakana amheshimu mkubwa. Hilo ni jambo ambalo linakubalika, na hivyo hasa ndivyo Uislamu unavyotufundisha. Si mdogo, si mkubwa mwamkwe mdogo, bali huyu mdogo ndiye atakana awe na haraka ya kumwamkua mkubwa na kumheshimu mkubwa. Hivyo ndivyo iko katika Uislamu. Naam, vile vile kuwakirimu wageni. Haya ni mafundisho ambayo katika kabila nyingi wako nazo, na vile vile Uislamu unatufundisha hivyo kwamba mgeni akitokezea mahala anatakikana awe atafanyiwa ukarimu. Kwa hivyo ikiwa mila na desturi za kabila au za watu fulani hazipingani na Uislamu, hilo linakubalika, kwa sababu Uislamu umekuja kwa mambo ambayo ni mazuri, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo tunashikamana nayo si mazuri, bali yako kinyume na mafundisho ya Uislamu. Na kwa mfano katika hii hali ya nini ya msiba, kuna mambo yani ukiangalia ni ujahilia pure, bila ya nini. Nitakupatia mfano. Mmoja katika jamaa zangu walikuwa wamepata msiba. Mimi sikuwa na jua lolote kuhusu baadhi ya mambo ambayo yanafanywa. Nilijua wakati huo. Yaani moja ya vitu ambavyo vinafanywa, mtu amefelewa na mtoto, alafu huyu anakuja na ogeshwa mbele za wanawake wenzake akiwa uchi wa mnyama vile alivyozaliwa. Kuna mila kama hizo, na mila hiyo inapingana na Uislamu moja kwa moja, kwa sababu yeyote yule awe mume au mke hafai kuonesha uchi wake kwa mwingine, bali hata utakapokuwa uko peke yako hautakikani kutembea tu hivyo, bali unatakana uwe utajistiri hata kama uko chumbani peke yako. Hayo ndio mafundisho ya Uislamu. Lakini kama mtu atasimamishwa pengine ni kwenye varanda au room, ndani ya hicho chumba kuna wanawake kama 20, alafu mtu anaoga, eti ni mila hizo. Haya ni baadhi ya mambo ambayo yanafanyika katika jamii zetu, na mimi nasema kila mara ni kwamba yule ambaye atakuwa ni masul katika hiyo familia, Yeye atabeba wizr, madhambi makubwa zaidi. Ikiwa yeye atayaruhusu mambo kama haya kufanyika na ayaridhie, awache tu watu wanaishi namna hivyo, yeye atakuwa ana sehemu ya madhambi, kwa sababu yule ambaye ni raisul usra, yeye ndio head of that family, basi yeye lazima asimame wima pale ambapo watu watakuwa wanaenda kinyume na mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiri kila mmoja wetu hapa anatoka katika jamii na najua baadhi ya haya mambo ambayo yanafanyika. Ni juu yetu sisi kuyakemea haya mambo, kuwaelezea watu kwamba huu Uislamu Mwenyezi Mungu anatuambia udkhulu fi silmi kafa, tuingie katika sheria za Uislamu mzima mzima. Mtu aingie katika Uislamu mzima mzima, sheria zote. Lakini ukijipangia sheria zako ambazo zinaenda kinyume na mafundisho ya Uislamu, utakuwa unafanya jambo ambalo ni la makosa. Na kama unafanya jambo ambalo ni la makosa, ina maana kwamba unaingia katika madhambi. Ikiwa kila mmoja wetu kama kiongozi pale kwenye familia ataweza kucheza role yake vilivyo, mengi katika maovu tutaweza kuyazuia, kwa sababu kama ni harusi inapatikana katika familia fulani, inafanyika katika familia fulani. Sasa yule baba wa hiyo familia atakayeridhia kuwe na midundo na vile vile watu wawe wataingiliana bila ya mipaka, na yeye akaridhia juu ya jambo hilo, basi yeye atabeba, kwa sababu hawa watu wamekusanyika kwake, yeye atabeba madhambi ya yale mambo yanayofanyika hapa. Lazima mtu awe atakuwa anaweza kujieleza vizuri. Ndiyo, kwa kawaida harusi au matanga hayafanywi na familia moja, lakini mtu lazima awe ataweza kusimama imara, wima na kuwaeleza wale jamaa zake kwamba ndiyo hii harusi ni yangu na tuko pamoja na nyinyi, lakini tusifanye mambo ambayo yatakuwa yanaenda na kinyume na mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu ile baraka ambayo twategemea kupata ikakosekana. Huenda hiyo ikawa ni moja ya sababu ambayo inachangia vibaya katika vizazi ambavyo vinapatikana, kwa sababu ndoa misingi yake ni mibaya, alafu matokeo ni kwamba product itakayopatikana pia vile vile inakuwa na mashakili. Na ukitaka kujua kwamba vile vile tuko mbali vile vile na mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni baadhi ya masala ambayo vijana wanauliza katika mambo ambayo ni ya kimsingi. Kwa mfano katika hili jambo la watu kuhalana, mtu akakaa na mwanamke miaka pengine wasioane, au wakaja wakaoana baadaye, pengine baada hivi maybe 10 years 15 years ndio watu wanakumbuka, pengine mtu amesikia darsa mahali fulani. Maafa yake ni kwamba mtu atakayepata watoto nje ya ndoa, wale watoto wale Kiislamu hawachukuliwi kama ni wa yule baba. Kwa mfano, na nafikiri nimewahi kuzungumzia suala hili mara nyingi hapa. Ikiwa yule baba au watu wawili wamekaa, mke na mume wamekaa katika kwa ajili ya nini, kifamilia, kindoa, alafu wakapata mtoto wa kwanza nje ya ndoa, mtoto yule haisabiki kama ni mtoto wa yule baba. Akiamua kufanya ndoa, tuchukulie kwamba hiyo ndoa imeswihi, akiamua kufanya ndoa alafu tukachukulia kwamba hiyo ndoa imeswihi, akazaa watoto wengine pengine watatu wanne, yule wa kwanza hamrithi baba yake Kiislamu.
Ni hivyo. Akirithi kwa ajili ya ujinga ambao tuko nao, ajili ya jahili ambao tuko nao, hatuyatambui au mafundisho, akirithi anakuwa yeye amewadhulumu wale wengine. Hiyo moja. Pili, wakati mtu anaendelea kuishi na huyu mwanamke, akiamua kwamba mimi nataka kufanya ndoa, basi pengine ameamua leo tarehe 20, akasema wiki ijayo nitafanya ndoa. Wakati hawa walikuwa ni watu wawili ambao wanaishi nje ya ndoa. Akioa wiki ijayo, hiyo ndoa haijasihi mpaka yeye na huyo mke wake watengane, huyu mke aingie katika hedhi atoke, aingie katika hedhi atoke, alafu ndio wafanye ndoa. Sasa mara nyingi kwa ajili watu hawajui haya mafundisho, mtu anaweza amua tu kwamba tutafanya ndoa mwezi ujao, na wakati bado wanaendelea kuishi pamoja na wakiendeleza na tendo la ndoa. Sasa hali kama hiyo inatufanya kwamba hiyo ndoa wakati wanaenda kwa kadhi, pengine kadhi hajui, wanaozeshwa, hiyo ndoa haijasihi. Ina maana kwamba wataendeleza nini? Zinaa yao ile ile. Nafikiri tunaelewana hapo Uislamu. Sasa tunakiendeleza kizazi kile kile ambacho Mwenyezi Mungu hakita jambo lile ambalo Mwenyezi Mungu kwa ajili gani ya hizi ambazo tunazungumzia mila na desturi zetu. Yaani baadhi ya mambo sisi tumeyakubali tukayafanya kama kwamba haya hayana madhara, kumbe yana madhara mabaya. Kwa hivyo mengi katika mambo yetu ya kila siku ambayo tunayafanya, tuangalie Uislamu wasema nini kwanza, alafu uangalie na hizi mila zetu. Je, mila hii inaendana sawa na Uislamu? Ikiwa inaendana sawa na Uislamu, sawa, itakubalika. Lakini kama inapingana na Uislamu, basi jambo lile ni liachwe. Alafu huwa twasema kwamba jambo hili lakini limezoeleka. Sasa kama jambo limezoeleka ndio itakuwa ni haki. Jambo likizoeleka haina maana kwamba hilo ndio ni haki. Na yaliyozoeleka yalikuwa ni mengi wakati wa ujahilia. Nafikiri tulisema hapa mara nyingi ya kwamba kwa mfano tembo wakati wa ujahilia ilikuwa ni jambo ambalo lilikuwa limeenea sana, mpaka Aisha radhiallahu anha anasema kwamba lau Mwenyezi Mungu angeikataza tembo mara moja tu hivyo, Waarabu wangeshindwa kuiacha, kwa vile ilivyokuwa imezoeleka sana. Katika kila jambo, kila kikao kuna tembo, watu wanakula tembo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikima yake alikataza kidogo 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 kidogo. Watu wakauliza juu ya tembo, wakaambiwa ya kwamba ina madhara na ina manufaa. Watu wakaambiwa kwamba mkiingia katika nini swala msikuna tembo. Hiyo ina maana nini? Tembo ilikuwa inaruhusiwa wakati huo isipokuwa katika swala. Halafu mwisho ikaja aya ikasema, innamal khamr wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu. Hii ikakataza kabisa. Sasa Aisha radhiallahu anha anatuambia kwamba ilivyoshuka aya hii ikakataza tembo, tembo ilimwagwa katika mji wa Madina kiasi kwamba ikatengeza kama mto kwa wingi wake, kwa sababu ilikuwa ni jambo ambalo limekubalika na watu wanatumia tembo karibu katika kila kikao. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaikataza kidogo kidogo mpaka mwisho ikashuka aya ya mwisho ya kukataza moja kwa moja. Sasa hilo lilikuwa ni jambo ambalo limezoeleka katika mujtama, lakini Uislamu ikaliondoa. Sasa hawezi kuja mtu akasema kwamba lakini sisi tumezoea sana, hakuna jambo ambalo linafanyika huku kwetu bila ya tembo.
Na wakati kuna aya ambayo inakataza, hapo hatuwezi kuwa Waislamu kwa uhakika. Ni lazima tukubali kwamba tembo ni haramu, na kama watu wana mambo yao basi ni lazima waachane na mambo ambayo yanakengeuka Uislamu. Kwa hivyo basi mambo ambayo tumeyazoea katika jamii zetu ni lazima tuambizane na watu wawe tayari kuyawacha kama yanaendana kinyume na Uislamu. Katika mazungumzo haya wiki iliyopita tulisema kwamba nukta hii ni moja ya nukta ambazo sheitan anazitumia sana. Hii nukta ya mila na desturi zetu. Kwa hivyo lazima tutoke huko. Wa innama awqa'a al-kuffar fi hadha at-taqlid al-munharif istidraj ash-shaytan lahum min khilal fitrat markuza fi al-insan aslan. Shaitan amewaingiza wanadamu katika hii nukta kwa taratibu kutokea udogo. Mtu anapozaliwa akakuta baadhi ya mila ambazo ni mbovu, alafu zikaekwa katika moyo wake mpaka zikawa ni tabu sasa kutoka katika mwanadamu kama huyo. Naam. Inna shaitan qa'ada li ibni adam bi atraqihi faqa'ada lahu bi tariq al-islam faqala. Hii ni hadithi taslim wa tadhar dinak. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba shaitan amekaa kwenye njia akamwambia mwanadamu, wewe waslimu alafu uache dini ya babu zako, dinu abaika wa aba abaika, dini ya babu zako, ya baba zako na baba za babu zako. Faasahu, lakini huyu mwanadamu huyu akamuasi shaitani. Faaslama, akaslimu. Thumma qa'ada lahu bitariqi alhijra, kisha shaitan akasimama kwenye njia ya nini? Ya hijra, kuhama kutoka Makka kwenda Madina. Faqal, akamwambia tuhajir, wewe wahama, watada ardhika, na waacha ardhi yako, wasamaka, na wingu la kwenu. Wa innama mathalu almuhajir kamathali alfars fi tiwal faasahu fahajara. Lakini mwanadamu akamuasi sheitani akahama kwenda Madina. Naam. Thumma qa'ada lahu bitariqi aljihad, kisha shaitan akasimama katika njia ya jihad. Faqala tujahid, wewe wafanya jihadi. Fahuwa jihadu nafsi wal mal, wewe hujui kwamba jihadi ni jihadi ya nafsi na mali. Yani uko uendako vitani huenda utakufa na vile vile utaspend mali. Fatuqatil, utapigana. Fatuktal, utauliwa wewe. Fatunkahu almar'a, mke wako ataolewa. Wayuksamu almal, na mali zako zitagawanywa. Faasahu, lakini huyu mwanadamu akamuasi shaitani. Fajahada, akapigana jihadi. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, faman fa'ala dhalika kana haqqan ala Allah azza wa jalla an yudkhilahu aljanna, atakayefanya hivyo inakuwa ni haki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuingiza peponi. Waman kutila kana haqqan ala Allah azza wa jalla an yudkhilahu aljanna, na atakayeuliwa katika jihad basi inakuwa ni haki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuingiza janna. Wa in gharaka kana haqqan ala Allah an yudkhilahu aljanna, na vile vile akighariki katika nini bahari au mto, anakuwa ni haki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuingiza peponi. Naam, Sasa hii hadithi ukiiangalia inazungumzia mambo ambayo mwanadamu ni kama kwamba amezoeana nayo, lakini yeye akaenda kinyume na ile hali ilivyo, alafu ikawa ni sababu ya yeye kuingia peponi. Yaani kuna mambo ambayo sheitani anatupambia kwamba wewe ukifanya hivi, unaona kuna kama vile kwa mfano juu ya sadaka au zaka, tunaambiwa kwamba wakati mtu anataka kufanya jambo ovu lingine lolote lile, anakuja sheitani mmoja. Lakini mtu anapokuwa anataka kutoa sadaka, wanakuja sheitani zaidi ya 70 kutaka kumpoteza huyo mwanadamu. Sheitani atakuja atakwambia, wewe watoa mali na wewe una kitu, wewe watoa mali utafilisika. Almuhim ni kwamba sheitani anamuonesha huyo mtu kwamba ukifanya jambo hili linaenda kinyume na vile ambavyo hali ilivyo. Na ukiangalia hata katika haya mambo yetu ambayo tunayazungumza ya mila na desturi ni hivyo hivyo. Itakuwaje sisi twende kinyume na mambo ya wazee wetu? Tunaonekana odd, hali ya kwamba mambo hayo yanaenda na kinyume na Uislamu. Kwa hivyo ni lazima mtu awe atakubali mara nyingine kwenda kinyume na ile hali halisi ilivyo, ili afate yale mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo dogo kama swala, wewe kama hutaenda kinyume na hali ilivyo, hutaiswali swala vile ambavyo inatakikana. Kwa mfano kuchoka, umechoka na wakati wa swala umefika. Ikiwa utamtii sheitani useme kwamba mimi nimechoka, wacha nitaswali baadaye, utapostpone hivyo, alafu uzikusanye hizi swala pengine 3 4 uziswali pamoja, na utakuwa umeingia katika madhambi. Kwa hivyo ni lazima pale ambapo tunaona kwamba hapa inatakikana mimi niende kinyume na hali ilivyo, pengine ni mila na desturi za watu, lakini nifuate Uislamu. Hivyo ndivyo ambavyo inatakikana kuwa. Ikiwa tumesema kama hiyo mila na desturi hazipingani na Uislamu, tunafuata, hakuna ubaya. Naam. Kwa hivyo hiyo ni nukta moja ambayo ilifanya wale Waarabu wakawa wanampiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam sana, kwa sababu wao walikuwa wanaona kwamba Mtume Muhammad amekuja na mambo ambayo ni kinyume na mila yao. Naam, tunaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka aabudiwe yeye peke yake. Wakati Waarabu wale Makuraish walikuwa wanajitengezea masanamu, na katika Kaaba peke yake kulikuwa kuna masanamu zaidi ya 300. Sasa walivyoambiwa kwamba muabudu Mola mmoja, ikawa ni jambo zito kwao. Itakuwaje tumwabudu Mola mmoja? Nukta ya tatu, mawqif ahlul kitab almusanid lilwathaniya, ni msimamo wa ahlul kitab, msimamo wa ahlul kitab, tukiwa tunakusudia an-nasara wal yahud walivyosimama wima na wale mushrikina. Yani ahlul kitab an-nasara wal yahud waliwasupport Makuraish. Sasa jambo hilo pia vile vile likawa linawapatia nguvu wale Makuraish kumpinga Mtume sallallahu alayhi wasallama. Na mfano mzuri ni wakati Mtume sallallahu alayhi wasallama alivyokuwa Madina. Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa Madina, tunaona katika vita vya Uhud, Ghazwatul Uhud, tunaona kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anapigana na Makuraish, lakini wakati anapokuwa anapigana na Makuraish, Wayahudi wakawa wana wasapoti Makuraish wale. Hiyo moja. Pili, wakati wa vita vya Ghazwatul Ahzab vile vile Mayahudi wakawa wanasapoti Makuraish. Imagine wao wanamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba sisi tuko na wewe pamoja, Alafu mtume yuko katika vita, alafu wao wanamzunguka mtume na jeshi lake nyuma, kumpiga mtume nyuma, ambayo hiyo kwa lugha ya kileo ni inaitwa treason. Na karibu katika kila nchi hukumu yake ni nini? Death penalty. Sababu wewe unaenda kinyume na nchi yako. Hawa walikuwa wameandikiana mikataba na Mtume sallallahu alayhi wasallam Madina, ya mkataba wa amani. Mtume yuko katika vita, wao wanampiga mtume kwa nyuma. Sasa jambo hili la Nasara wal Yahud ku support wale almushrikin ni jambo ambalo liliwapatia nguvu wale Waarabu almushrikin kumpiga Mtume sallallahu alayhi wasallam vita. Naam, kanat bi'atu al-arab alwathaniya musta'idda limuwajahati da'wati al-islamiyya, limuwajahati da'wat at-tauhid. Ile environment ya nini ya pale Uarabuni wakati ule, environment ya alwathania ya kuabudu masanamu yenyewe ilikuwa ni mustaidda limuwajahati da'wati tauhid, ilikuwa tayari iko kupingana na Uislamu, kupingana na dawa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wawajadat fi mawqif ahli alkitab arrafid lid-da'wa mustanidan qawiyan lihadhihi almuarada, alafu ikapata support yenye nguvu kutoka kwa ahlul kitab. Naam, fahahum ahlu at-taurat wal injil wa warathat al-kutub as-samawiyya yunkiruna da'watu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hawa watu ahlul kitab wakiwa ni an-nasara na al-yahud wanampinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wao wana tajriba, wana experience ya kuteremshiwa vitabu kutoka mbinguni, lakini wao wakawa wanampinga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayaraddunaha wa yukadhibunaha, na wanaikadhibisha, wanaipinga ile dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hum adra minna biddin, na wao ni wajuzi zaidi kutuliko kuhusu mambo ya dini, kwa sababu wao tayari walikuwa wameshashukishiwa vitabu kutoka juu, ikawa wanajua mtume, wanajua sifa za mtume wa mwisho vizuri kabisa, atazaliwa wapi, atakuwa anaishi vipi, anakula nini, mwisho kabisa atahama kwenda mahali gani. Yote hayo walikuwa wanajua katika vitabu vyao, mpaka vile tulisema katika wiki iliyopita, alama ile ya utume kwenye mabega yake pia walikuwa tayari wanajua hayo yote. Lakini alivyoshukishwa mtume huyu miongoni mwa Waarabu, wakawa wanampinga, kumpinga kukali kabisa. Wao kama watu ambao walikuwa wamepata vitabu walivyokuwa wanampinga mtume sallallahu alaihi wasallam, basi wale mushirikina wakapata nguvu, wakaona kwamba huyu kama anapingwa hata na hawa, basi huyu si mtume. Kwa hivyo wao Waarabu wakawa wanampinga vile vile mtume sallallahu alayhi wasallama. Naam, ikawa wanaambizana, intalaqa almala'u minhum animshu wasbiru ala alihatikum inna hadha la shay'un yurad ma sami'na bihadha fil millati al-akhirah in hadha illa ikhtilaf. Hizi ni aya ambazo zinapatikana katika suratu Asad. Yani wao wenyewe kwa wenyewe wanaambizana kwamba twendeni na subirini juu ya miungu yenu. Haya anayokuja nao Muhammad ni mambo mageni haya ambayo hayakuwekwa katika mila zilizopita. Kwa nini? Kwa sababu wanaona wale watu wa ahlul kitabu wanampinga Mtume sallallahu alayhi wasallam. Famin awamil as-sabr ala al-aliha fi muwajahati ad-da'wa al-jadida annahum la yasma'u bima jaa bihi Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Naam, wa hiya an-nasraniyya. Qala Ibn Abbas was-Saddi wa Muhammad ibn Ka'b al-Quradhi Wa Qatada wa Mujahid, wa hadha mabni ala shahadati ahli alkitab lilmushrikina dhiddi rasul sallallahu alayhi wasallama. Hawa kulingana na maneno ya Ibn Abbas na hawa masahaba wengine wanasema hawa walimpinga Mtume sallallahu alayhi wasallam, walimpinga Mtume kwa ajili ya nini? Ya ushahidi walioupata kutoka kwa ahlul kitab. Wanaona kwamba ahlul kitab wanampinga Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa hivyo na wao vile vile wakasimama imara kwamba hili jambo hili ni geni, we huoni kwamba hata ahlul kitab wanampinga huyu? Naam. Nukta ya nne ni saitarat al-a'raf wal awaid al-qabaliyya, ni kuenea kwa mambo yale ya kikabila. Yani watu hawafanyi jambo isipokuwa kwa ajili ya nini? Ukabila, kama vile ambavyo imeenea katika nchi yetu hii. Watu wakitaka kufanya jambo fulani au pengine kunafanya jambo fulani mahali fulani, watu wanaangalia, mbona watu fulani ndio pengine wamenyimwa kitu fulani ama ni nini. Yani haraka jambo ambalo linaingia katika akili za watu ni ukabila, kwamba kabila letu linamalizwa au kabila letu halijafanyiwa hivi au vile. Kwa ajili katika society zetu watu wamejaa hizo fikra za nini? Za kikabila. Sasa jambo hilo vile vile lilikuwa katika Waarabu. Kana siraa alqabali watanafus ala riyasa washaraf, yalikuwa yale makabila ya Waarabu na koo zile tofauti tofauti za Kiarabu vile vile walikuwa wakigongana wao kwa wao katika kutafuta uongozi, cheo na vile vile mashindano, nani atakuwa juu ya wengine, kama vile ambavyo iko katika nchi yetu hii. Saa zingine katika nchi yetu hii kunafanywa census, alafu kabila ambao tulikuwa tunajua kwamba hawa ni wachache, unapata unaambiwa wamezidi wengine kwa mbali zaidi. Yote ikiwa ni fikra zile za nini? Za kiukabila. Watu wamelenga mbali. Sasa Waarabu hawa vile vile walikuwa na mambo kama haya, watu wakiwa wanashindana kwamba kabila letu ndio liwe mbele, kabila letu ndio litoe mashujaa, kabila letu ndio litoe viongozi. Naam, walidhalika, kwa ajili hiyo basi, tajidu almuaridina liddawa, utapata wale ambao walikuwa wakiipinga dawa ya Uislamu, almuntasibina lilbutni alladhi yantasibu ilayhi ar-rasul, wale ambao walikuwa wakimpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakati huo huo wanatoka katika tumbo na kabila lile la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yahtajuna ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallama biannahu laysa shaykhan dha riyasa. Nielewe vizuri hapo, wale ambao walikuwa wakimpinga Mtume sallallahu alayhi wasallama na wao wanatoka katika kabila la Mtume sallallahu alayhi wasallama, walikuwa wakimpinga Mtume kwa kuchukulia ya kwamba huyu Mtume alikuwa si mzee mwenye cheo. Kwa hivyo wao wakawa wanampinga Mtume kwa misingi hiyo, kwamba wewe ni kijana mdogo, tena si mtajika vile katika jamii. Kwa hivyo kabila lake wakawa wanampinga Mtume kwa sababu Mtume hayuko katika watu wenye vyeo. Naam, walmuaridina min albutuni alukhra, na wale ambao walikuwa wanampinga Mtume sallallahu alayhi wasallama na wanatoka katika makabila na tumbo nyingine isiyokuwa tumbo lile la Mtume sallallahu alayhi wasallam, walikuwa wanafanya hivyo. Naam, yarfudhuna alislama, walikuwa wanaukataa Uislamu khawfan ala manasibihim wa makanatihim, walikuwa wanaukataa Uislamu kwa kuhofia yani sehemu zao na kuhofia vyeo vyao na yale waliochuma katika vile vyeo. Naam, Walmuaridina min alqabail alukhra yarfudhunaha hifadhan ala marakizi qabailihim, na vile vile wengine waliokuwa wakimpinga Mtume sallallahu alayhi wasallam na wao wanatoka katika makabila mengine, walikuwa wanafanya hivyo kwa kuhifadhi na kuchunga vyeo vyao, kwamba wao wabakie wao katika vyeo kama vile, na kabila zao zibakie katika uongozi, ule uongozi usitoke katika kabila lao. Takupatia mfano ambao tumeuzungumza hapa mara nyingi. Huyu Abu Jahal ambaye ni Firaun hadhihi al-umma, wakati anamtuma mmoja miongoni mwao kwenda kumpatia mawazo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam awachane na Uislamu. Huyu aliyetumwa akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamuelezea Mtume, Mtume akamsikiza. Alivyomaliza Mtume sallallahu alayhi wasallam akamsomea aya za Qur'an. Huyu bwana moyo wake ukalainika, akarudi kwa watu wake, kwa kina Abu Jahal, akamwambia Abu Jahal kwamba nimekwenda kule nikamwelezea, lakini amenielezea mambo makali sana, na mimi naona kwamba haya maneno yake yataenea na yatakuwa na nguvu na yatashinda hizi fikra zetu. Mimi naona kwamba huyu Muhammad yuko katika haki. Abu Jahal alivyoambiwa maneno hayo, akamwambia huyu mwenzake kwamba yani wewe siku zote hizi wajua leo kwamba Muhammad yuko katika haki. Sisi twajua kwamba Muhammad yuko katika haki, lakini wao walilisha watu na sisi tukalisha watu, wao wakatoa shujaa na sisi tukatoa shujaa, yani kabila letu likatoa mashujaa. Wao wakafanya hivi na sisi tukafanya hivi, mpaka leo wao wanatoa mtume wa mwisho, sisi mtume wa mwisho tutamtoa wapi? Kwa hivyo twajua kwamba yuko katika haki, lakini tutampiga vita hivyo hivyo, kwa sababu tukimfuata kama mtume wa mwisho, kabila letu aliweze likatoa mtume wa mwisho. Ukiangalia maneno haya unakuta nini? Ni ushindani wa kikabila, kwamba hawa wamefanya hivi na sisi tumefanya hivi, alafu tena waje watoe mtume. Vipi sisi tuwafuate? Kwa hivyo mambo haya ya kikabila ni mambo vile vile ambayo yalikuwa wanayatumia sana kuupiga vita Uislamu, yani taassub alqabaliya. Naam. Fa'an al-Mughira ibn Shu'ba radiyallahu anhu qala inna awwal yawmin araftu fihi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama kuntu ana wa Abu Jahl ibn Hisham fi ba'd aziqqat Makkah idh laqayna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam li Abi Jahl ya Abal Hakam halumma ila Allah wa ila rasulihi inni ad'uka ila Allah. Faqala Abu Jahl ya Muhammad hal anta muntahi an sabb alihatina hal turidu illa an nashhad an qad balaghta fawallahi law anni a'lamu anna ma taqulu haqqan ma taba'tuka. Fansarafa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa aqbala alayya faqala wallahi inni la a'lamu ma yaqulu haqq walakin Bani Qusay qalu fina alhijaja faqulna na'am, qalu fina an-nadwa qulna na'am, qalu fina al-liwa qulna na'am, qalu fina as-siqaya qulna na'am, thumma at'amu wa at'amna hatta idha tahakat ar-rakb qalu minna nabiyyu fala wallahi la af'al. Maneno haya ni yanakaribiana na yale ambayo ni Nimetoka kuyasema sasa hivi. Naam, hii ni hadithi ambayo imepokewa na Al-Mughira ibn Shu'ba, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie. Anasema inna awwalu yawmin araftu fihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, siku ya mwanzo kabisa ambayo nilimjua Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuntu ana wa Abu Jahl, nilikuwa mimi na Abu Jahl. Naam, yani Abu Jahl ibn Hisham fi baadhi aziqat Makkah, katika baadhi ya sehemu za nini za Makkah. Idh laqaina Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, tulivyokutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yani huyu Al-Mughira yuko na nani? Na Ibn Abu Jahl ibn Hisham, ambaye pia anaitwa Amr ibn Hisham. Naam, wako pamoja, alafu wakakutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam li Abi Jahl, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kumwambia Abu Jahl, ya Abal Hakam halumma ila Allah wa ila rasuli. Abal Hakam, angalia hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam anamuita Abu Jahl kwa majina mazuri, kwa majina yake mazuri ambayo alikuwa amepatiwa kama nickname wakati huo, akiitwa Abal Hakam. Abal Hakam maana yake ni baba wa busara, yani mtu mwenye busara. Mtume sasa anamuita hivyo Abu Jahl, anamwambia ya Abal Hakam halumma ila Allah wa ila rasuli, njoo twende kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Inni ad'uka ila Allah, mimi nakuita kwa Mwenyezi Mungu, uje kwa Mwenyezi Mungu. Faqala Abu Jahl, akasema Abu Jahl kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Muhammad, e Muhammad, hal anta muntahi an sabbi alihatina, wewe huachani tu, huachi kuwatukana miungu yetu? Naam, hal turidu illa an nashhad an qad balaghta, wewe hutaki tu isipokuwa kwamba wewe umefikisha neno la Uislamu. Fa wallahi, basi naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, lau anni a'lam, lau mimi najua, anna ma taqulu haqqan, kwamba hayo ambayo wasema ni haki, ma tabatuka, singekufuata. Yani kama kwamba hayo maneno unaosema si haki, ndio kwa sababu sikufuati. Naam, fansarafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda zake. Alivyokwenda, wa aqbala alayya Abu Jahl, akamgeukia huyo nani, Mughira, akamgeukia Mughira. Mughira alikuwa wamwangalia Abu Jahl. Wallahi, faqala, akasema Abu Jahl, wallahi inni la a'lamu ma yaqulu haqq, mimi najua vizuri kabisa kwamba anaosema ni haki. Alafu akasema maneno yale yale, walakin bani Qusay qalu fina alhijaba faqulna na'am, qalu fina an-nadwa qulna na'am, qalu fina al-liwa. Yani hawa Banu Qusay wamesema kwamba sisi tutalisha watu katika nini, haji, sisi tutasimamia watu katika ile nadwa, kile club pale mahali ambapo ilikuwa Makureishi wa Arabu wakikutana. Vile vile wakasema kwamba sisi tuko na nini, bendera ni wakati wa nini, wakati wa vita. Vile vile wakasema kwamba sisi tutakaribisha nini, wageni. Yani akataja baadhi ya haya mambo, alafu mwisho kabisa qalu minna nabii, wakasema kwamba katika sisi tumetoa nani, mtume. Fala wallahi la af'al, basi na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu hatutafanya hilo la kumfuata Muhammad. Yani waliyafanya hayo yote. Naam, hatta idha tahakat ar-rakbu, mpaka farasi, yani farasi wao na farasi wetu wakawa wamekaribiana. Hawa wamefanya hili, sisi tumefanya hili, mpaka farasi wao na farasi wetu wakawa wamekaribiana wako pamoja hivi. Alafu leo wanasema kwamba wametoa mtume. Basi Abu Jahl anasema fala wallahi la af'al, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu Hatutafanya hilo la kumfuata Muhammad. Tuwajua wazi wazi kwamba anayoyasema ni haki. Hii hadithi hii na yale maneno niliyosema kwanza ni mambo tofauti tofauti. Haya ni maneno mengine na yale ni maneno mengine, ni vikao viwili tofauti, lakini yote yanatuonesha kwamba hawa Waarabu walikuwa wanajua vizuri kwamba Mtume Muhammad alikuwa amekuja kwa haki, lakini kwa ajili ya misimamo ya kikabila basi wakawa wanampinga. Kwa nini kabila lao litoe mtume, tena mtume wa mwisho, kabila letu litapata wapi mtume? Basi tutampinga tu hivyo tu. Alafu matokeo yake nikawa hawa watu hao wako mbali na haki, wako mbali na hidaya min Allah. Kwa ajili gani? Ya unsur alqabaliya. Nilisema hapa nafikiri kama mwaka mmoja au miaka miwili iliyopita ya kwamba kunao pia vile vile baadhi ya watu wetu hasa siku za nyuma hizi ikawa hawaoni raha, hawaridhiki, yani mioyo yao vile kwamba anapita mbele mtu ambaye si wa kabila lao, yani wanasikia tabu kwamba wanasalishwa kwa mfano na Mjaluo, wanaona dhiki nafsini mwao. Huo ni ujahilia, huo ni ujahilia. Katika Kiislamu anapita mbele yoyote yule ambaye ni msomi zaidi likitabillah, kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Yule ambaye ni mjuzi zaidi kwa Qur'ani ndiye anayepitishwa mbele. Ikiwa pengine tuna mzee wetu au tuna kiongozi wetu lakini akawa si msomi, huyo hawezi pitishwa hapa. Sasa si hatuwezi pitisha yoyote yule kwa vile tu ni wa kabila letu, si sawa. Na mtu yeyote yule ambaye ni Muislamu anatakikana kuridhika kwamba atakuwa mbele yoyote yule, so long as ni msomi, bila ya kuangalia huyu atoka kabila gani, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia da'uha innaha muntina. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaona watu ambao walikuwa wanagombana kwa ajili ya misingi ya kikabila, akawaambia wachani na mambo hayo, innaha muntina, jambo hilo mnalolifanya ni uvundo, inanuka. Na hawa walioambiwa hivyo walikuwa wanaishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam na wamesema ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Kwa hivyo kwa wakati wote ule inafaa vile vile sisi vile vile tuachane na misingi ya kikabila. Mfano, angalie taifa kama hili la Somalia. Asli ya hizi tabu ambazo ziko pale ni tofauti za kikabila. Basi alafu ikatokezea machafuko na natija yake ikaendelea mpaka leo hii. Yaani watu wakawa wanauana kwa misingi ya kikabila. Nyinyi mmeua sijui walimu watatu wa kabila letu, sisi tuwajaua walimu wa kabila lenu 10. Nyinyi sijui mmeua injinia kwenye kabila letu, sisi tutaua injinia watano kwa kabila lenu. Ika escalate to the extent that nchi mzima ikasambaratika, alafu inasambaza balaa kwa ulimwengu mzima mpaka leo. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema da'uha innaha muntina, wacheni jambo hilo ni uvundo. Na kuna hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo inasema yule ambaye atapigana vita vya kikabila na afe katika liwa, yani bendera hiyo ya kikabila, basi nahu finnar, huyo atakuwa motoni kesho. Yoyote yule ambaye atapigana kwa sababu ameona mtu wao amepigwa vita vya kikabila na yeye akasimama, kwa nini nampiga mdigo mwenzetu? Watu wakawa hawa wameshika silaha, wale wameshika silaha, basi wote alqatil walmaqtul fi nar, mwenye kuua mwenye kuuliwa, wote wawili wanakuwa makazi yao ni motoni. Jambo hili la kikabila, la mambo ya ukabila, ni jambo ambalo ni ovu, Na ni jambo ambalo linasambaratisha nchi na umma. Ni mambo ambayo hayafai kupitishwa mbele katika jamii yoyote, hasa jamii ambayo inasema la ilaha illa Allah. Naam, nafikiri ajili ya wakati tutakomea hapo. Nafikiri tumebakia na nukta moja katika nukati hizo. Sijui kama kuna suala lolote. Naam.
Pale ulipoongelea kuhusu ndoa kwamba walikuwa wamekana alafu wakakubali kuoana, inakuwa haisi ile ndoa.
Naam. Naam.
Sasa inapotokea kwamba mwanamke amejazwa mimba,
Nje ya ndoa
anaweza kufungishwa ndoa akiwa na mimba?
si sawa mpaka azae, lakini hata ikafungishwa, kwa mfano ikafungishwa, si ndio? Kile kitendo kishafanyika, ndio kwa sababu yeye ana mimba. Sasa hata akifungishwa ndoa wakati huo, hiyo haijahalalisha kwamba huyu mtoto sasa bado huyu mtoto ni wa nje ya ndoa. Tuko pamoja? Huyo mtoto bado ni wa nje ya ndoa. Na si kusema kwamba hiyo ndoa haisihi moja kwa moja. Nimesema inatakana wao wawe na utambuzi. Wakiwa watakuwa wameamua kwamba sisi tumekaa pengine miaka 10, miaka 5 na hizo ndoa za sijui za kuhalali, sasa tunataka kufanya ndoa, itabidi wa separate. Sawa? Kwa hizo nini? Yani huyu mwanamke aingie katika menstruation period, ada zake zile, alafu ndio aingie atoke, aingie atoke, alafu ndio wafanye hiyo. Hiyo ndoa ikifanywa itakuwa ni sawa. Lakini kama walikuwa na watoto watatu wangapi, au watoto wao hawahesabiwi kama watoto wa huyu baba. La msingi ni kwamba vile vile yeye anakubalika kuwafanyia wema akiwa yuko hai, lakini akifariki tu mali yake hairithiwi na hao, na wale nao yani hawarithiani hao watu wawili. Sawa? Naam. Naam.
Sheikh, umesema anayekufa katika vita vya kikabila huwa moja kwa moja motoni.
Naam.
Je, sasa ikatokea mlipuko, kwa mfano sasa sehemu za Digo huko, pengine huko sehemu za Digo, ikatokea sasa sisi wa Digo pengine katika kile kijiji sisi ni wachache.
Naam. Naam.
Sasa kuna kabila lingine pengine pale kama ni Waduruma au Wakamba, wakawa wanatupiga vita yani kilazima lazima.
Naam.
Tufanyeje? Tuhame ama tubaki? Na tukibaki sisi twasagwa sagwa.
Mtu kujihami nafsi yake inakubalika, lakini kuna vita ambavyo sisi tunajua, tumeishi nchi hii, si ndio? Tunajua vile vita vya kikabila, kabila hili na kabila lile, vimeanzishwa kwa misingi ya kikabila.
Kwa hiyo kama atakuwa amenifuata mimi binafsi kwangu nyumbani, kwa yeye kabila fulani kanifuata mimi, nikipambana naye nikimuua sija kufa katika ni defense yangu.
Naam. Ya, kwa sababu hatuna katika Uislamu kwamba ukipigwa upande huu toe upande huu, hatuna katika Uislamu. Sawa? Naam.
Sasa hapo kwa urithi umesema, ambazo umesema ndio ilivyo kwamba mtoto wa nje ya ndoa harithi, lakini tuna ujinga wetu.
Naam. Naam. Naam.
Sasa katika ule ujinga wetu, mzazi amekuitia urithi kwamba hili shamba ni urithi wako.
Naam. Naam.
Wewe kijana umekaa, labda umesikiza darasa, umeelimika, una siku ulichukua ama kukataa ule urithi, unaukataa.
Unakataa, unaachana nao. Wewe unajua haki utakuwa, si ndio? Utakuwa wajua haki. Kwa mfano vile vile watu wa mila mbili hawarithiani. Watu wa mila, ukawa wewe umeingia Uislamu lakini wazazi wako hawakuingia Uislamu. Mimi nina mmoja wa wanafunzi wangu ambaye ana hali kama hiyo. Yeye ameingia katika Uislamu na wazazi wake wana mashamba, wana mali yani. Na yeye ndiye mtoto wa kwanza wa kiume. Na wale wakamwambia ukiingia katika Uislamu bakia huko huko, hapa hutarithi. So akawa ananiambia kwamba sasa mfanyeje? Nikamwambia iko hivyo. Watu wa mila mbili hawarithiani, mila mbili tofauti hawarithiani. Tuko pamoja? Hata kama huyo baba au mama ana millions of shillings. Mimi nililomwambia ni kwamba riziki min Allah, riziki yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe ni kijana mdogo, ukistruggle Huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuwekea baraka. Wala kwamba hiyo mali umetaka urithi kutoka kwa babako, yani does not necessarily mean kwamba itakuwa na baraka na itakutajirisha. Inaweza ikawa nakma min Allah, ikawa msiba kwako hiyo mali ambayo umerithi. Lakini linataka ijulikane waziwazi kwamba watu wa mila mbili tofauti hawarithiani. Ikiwa wewe umesilimu umeingia katika Uislamu, basi ndugu zako ni Waislamu, na mali ile waliokuwa nao wazazi wako ambao si Waislamu, wewe huirithi mali ile, vile vile wao hawarithi mali yako. Tuko pamoja hapo? Na swali la mwisho.
Nina
Naam.
Katika hawa kina baba au wazazi wakiwa ni Christian, wewe umekuja katika Uislamu na hawa wazazi wakaona wakupatie wao wenyewe kabla hawajakufa,
Naam. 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 Naam.
wakupatie sehemu fulani, wakwambie hii chukua wewe, hiyo pia inakuwa ni haramu.
Naam. Ile kama bado wewe uko chini ya himaya yao na wakakupatia nini sehemu, haina ubaya, ni wema tu katika wema. Na wewe vile vile ukiwa kwa mfano wewe wajiweza zaidi na wao ni wazima na wako katika dini zao, wewe ni wajibu wako vile vile kuwasaidia. Huwezi sema ati kwamba hawa si Waislamu basi siwaangalie, itakuwa ni makosa. Unalazimika kuwaangalia na kuwaheshimu. Maadamu wako hai itabidi uwahudumie vile vile. Tunaelewana hapo? Maadamu wako hai inatakana uwahudumie vile vile. Naam.
Sio
Naam.
kuna swali moja, kulikuwa na mzungu wetu mmoja,
Naam. Naam.
mambo yake yote ni ya Kiislamu, lakini kuswali ilikuwa haswali.
Naam.
Yule mzungu akahusia, nizikeni Kiislamu. Alipokufa yule bwana aliosha kuswali, kenda hakuswaliwa,
Naam. Naam. Hakuswaliwa,
hakuswaliwa, kenda
akazikwa.
hiyo iko kweli.
Mtu kama ni Muislamu, kama mtu ni Muislamu, yani awe ni Muislamu vile tunajua, si ndio? Anafanya matendo ya Kiislamu, au ni Muislamu lakini ni asi. Tunaelewana? Still huyu mtu anaswaliwa na anazikwa Kiislamu. Alafu amali zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atadili na yeye.
Neno matendo ya Kiislamu, yule mzungu alikuwa na matendo ya Kiislamu anayo, lakini sasa kule kupiga shahada alikuwa hawezi.
Hana matendo ya Kiislamu. Anayo. Yani ina maana hakusilimu. Hakusilimu.
Ina maana
Huyo kuosha anaosha pia tu kama hiyo kawaida tu. Lakini kwamba huyo
ina maana kuslimu, lakini mambo yake yote ya kufanya Uislamu anajua.
wako wengi kama hao. Wako wengi. Nafikiri nilisema hapa katika jalsa hii kwamba ukienda Europe na Western world utapata watu wana mambo mengi ya kibinadamu, mambo mengi ambayo ni ya Kiislamu, lakini they are lacking that faith, ile imani ya nini? Ya Uislamu. Hii ni lazima. Ni lazima. Ndio hizo haki za Uislamu, za mambo mengine yote haya yanafanyika juu yake baada ya nini? Ya shahada. Lakini kwamba anafanya matendo ya Kiislamu, au watu kama hao wako wengi dunia hii, wako wengi, bali wanashinda baadhi ya Waislamu. Kuna watu ambao ni Waislamu lakini mioyo yao ni migumu na wanafanya mambo ambayo
Sio Kiislamu.
tulisema hapa, baadhi ya haya mambo yanafanyika katika nchi za Kiarabu ni mambo ambayo yako kweli, lakini je, ni mambo ambayo yanaendana na mafundisho ya Uislamu? La, yako mbali na Uislamu. Yaani wewe umfunge mtu juu ya, kama ni juu ya dari umchape au restrict his movement totally, haya hayako katika Uislamu.
Mtie kwenye barafu.
Hapana, hayo yote hayako katika Uislamu, lakini yanatendwa na baadhi ya Waislamu. Lakini kwamba yanatendwa na baadhi ya Waislamu does not mean kwamba Uislamu unayakubali maneno haya.
Kwa sababu Uislamu ni kitu na mambo ya Waislamu inatakikana kwamba hao Waislamu wawe ni picha ya Uislamu, lakini wakaenda kinyume na mafundisho ya Uislamu, itabidi tuwaambie kwamba hivi sivyo. Time yangu imeenda sana.
Kidogo kidogo tu hapo hapo kwa huyu pale umesema huyu mwenye ana Uislamu aswaliwe, anastahili kuswaliwa, yule ambaye ni Muislamu.
Na ambaye ni Muislamu.
Sasa kwa hivyo hii ideology ya swala asiswaliwe haisi kwa hivyo
Nimesema tu hivyo, lakini kuna hadithi nyingi ambazo zinasema hata asizikwe kwenye makaburi ya Waislamu.
taruku swala.
Hizo hadithi ziko kweli, ziko kweli. Tunaelewana Waislamu? Si ati kwamba ni mambo ambayo yani tariku swala amezungumziwa vibaya sana katika hadithi. Si vizuri sisi kama Waislamu kuacha swala.
Swali langu ni fupi, swali langu shekhe ni fupi.
Tarku swala tuwaswalia, tarku swala tuwaswalia na mabibi zetu watupikia, kwa sababu watu.
Na naam. Na twala nao. Naam.
Swali langu ni kuwa wakati mimi si kabla sijafa, lakini watoto wangu vile wanavyokuwa na mali ni ya kutosha, nikamwambia na wewe chukua nyumba hii, wewe chukua nyumba hii, nyumba hii, huwa wamenirithi ama nimewapatia tu mali?
Lakini Uislamu haujasema hivyo. Hiyo itakuwa ndio umefanya hivyo, lakini Kiislamu kwa sababu gani? Wewe ukifanya hivyo utawanyima wengine ambao wana haki. Si watoto wako tu peke yake ambao wana haki. Tuelewana? Kwa mfano mkeo, mama yako, mkeo, mama yako wanarithi kwako kwa hali zozote zile. Wewe na mtoto, uwe na watoto ama usiwe na watoto, mama yako anarithi hivyo hivyo kwako, babako anarithi kwako kwa hali zozote. Baba mdogo sijui mjomba, hao ndio ambao hawarithi. Lakini watu wengine kama mama yako babako anarithi. Sasa hiyo ni situation ambayo wewe uko na watoto wa kiume, lakini ukiwa na watoto wa kike basi wao watarithi nusu ya mali yako kama una watoto wa kike peke yako. Tuelewana? Alafu kuna watu wengine ambao watarithi. Kwa hivyo si sawa ukasema utazitoa toa hivyo wakati uko nini. Na mambo haya yalifanywa na baadhi ya masahaba, Mtume sallallahu akakataza. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi ad-dunya wa adhabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli birr wal fawza bil jannah wan najata minan nar. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Wa salli allahumma wa barik ala Muhammad salawatu rabbi wa salamu alayhi. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.